Kwa hivyo Mungu anaendelea kusema 2024, usiogope maana ako pamoja mimi na wewe, ako pamoja na mimi na wewe. Kwa hivyo usiogope. Kwa hivyo endelea kuwaza mawazo mazuri, jitabirie familia yako mawazo mazuri, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. 2024, usiogope, Mungu ako pamoja nawe. Daudi kama angeogopa hangeokoa. Kwa hivyo 2024 tunakubalia na hilo neno katika Samueli wa kwanza 30. Tunataka kufuata mali yetu ilishikwa. Amen. Maisha unaishi sio yako. Maisha ambayo unaishi sio yako. Nilikuwa nawaambia kwamba shetani pesa hasimsaidii, gari halisaidii shetani, pesa haisaidii shetani, pesa inanisaidia mimi na wewe, lakini ameshikilia, amevikwamilia, amevifanya kuwa vyake na havimsaidii. Kwa hivyo mimi na wewe tusiogope. Aliye ndani mwako ni mkuu kuliko mwenye yako hapa duniani. Aliye ndani mwako ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mwaka wa 2024 usiogope, maana Mungu ako pamoja nawe. Utaokoa, utafuata, utanyakua, utachukua, utapata kazi, utanunua shamba, utanunua gari, utajenga nyumba ya kula chini na kulala juu, utapanda ndege, utasafiri, utafanya biashara, utanunua, utakuwa mzima, hautakuwa na magonjwa tena. Yesu alilipia pale msalabani. Amen. Nakumbuka Jumapili mtumishi wa Mungu alisoma kitabu gani? Alisoma Luka 22. Inasema nini? Nimemwona shetani anakuja kama umeme, atawapepeta kama ngano. Lakini yeye akasema nini? Nimekuombea ili uimarishe ndugu zako. Kwa hivyo usiogope. Hiyo ni Luka 22:31. Akaongeza mstari mwingine. Yesu alilipa fidia. Ilikuwa Mathayo 20 mstari wa 28. Alisema nilikuja, sikuja kutumikiwa, nilikuja kufanya nini? Kutumika. Alafu nitoe nini? Nitoe mwili wangu nilipie. Kwa hivyo kumbe Yesu alilipia kila kitu. Ni wewe ni kuchukua hatua. Kumbe Yesu alilipia kila kitu, ni wewe kuchukua hatua. Kwa hivyo Daudi alipogundua kwamba yeye ni mpakwa mafuta, alipogundua yeye ni mfalme, alipogundua kwamba hakuna siku moja Mungu ambaye waapisha, akaamua akasema nifuate. Bwana akamwambia fuata maana utapata. Bwana akamwambia fuata maana utapata. Nami nakwambia 2024, fuata, chukua vilivyo vyako. Amen. Fuata, chukua afya. Fuata, chukua kibali. Fuata, chukua amani. Fuata, chukua mashamba. Fuata, chukua mimea. Fuata, chukua ng'ombe. Fuata, chukua ofisi. Fuata, chukua kila kitu. Fuata kila kitu ambacho kilikuwa kimeshikiliwa. Ni wewe peke yako ndiye utakayechukua hatua. Imesema nini? Anasema ya kwamba nitakuwa pamoja nawe. Mungu hayuko mbali na wewe. Vitu vingine Mungu anaweza kuondoa na ingine haondoi. Anakupa neema ya kustamili. Anakupa neema ya kustamili na hiyo hali ili uishinde, na ingine anaikomesha na ingine haikomeshi. Anakupa neema ustamili, upite ndani na ushinde. Ndio amesema katika Isaya 43, upitapo katika maji mengi itafanyaje? Haitakupeleka. Ndio hiyo maji, ndio hiyo maji, magonjwa, maji laana, maji maskini, maji ni kupigwa, lakini hataiondoa. Anataka upite ndani, akupe nguvu na neema ya 11. Tunarudi upande wa pili, 2024. Maadui wako wanafanya nini? Watakuwa kitu kisichokuwa. Walioshindana na wewe tangu uzaliwe. Amen. Waliong'ang'ana na wewe tangu uzaliwe, wamepigana na wewe, wameng'ang'ana na wewe, lakini nataka nikwambie 2024 watakuwa kitu kisichokuwa. Waliofanya vita na wewe watakuwa kisichokuwa. Walioshindana na wewe sasa hawatakushinda wewe, utawashinda kwa sababu ya ndani mwako ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Atajifunua, atakuinua, atakutukuza, ataonekana mwaka huu. Licha wengi wamekutunisha, licha wengi wamekuzungumza, lakini 2024 Baba yako anakutukuza. Aya 40 mstari wa 11, waliona hasira.
Tazama, wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Watakuwa si kitu na kuangamia. Walioshindana na wewe hawataki kupiga hatua, hawataki uinuke, hawataki ubarikiwe, hawataki uwe na gari, hautaki ujenge nyumba nzuri, hautaki ukae kwa kazi, hautaki ukae kwa ndoa, hautaki ufurahie maisha, hautaki ukule vizuri, hautaki ufurahie. Wanaoshindana na wewe 2024 wewe umewashinda kwa sababu uko na Mungu. Amen. Watakuwa kitu kisi waliona hasira. Unajua ukitaka kujua hapa hawana hasira, wewe barikiwa tu saa hii. Barikiwa tu saa hii. Watu waone nini? Wachache watafurahia. Lakini wengi waone umekuja na gari kubwa milioni 9, watasema nini? Watasema ya majini, watasema umeenda wapi? Yeah? Ukuja na gari mpya mpya milioni 20 umesimamisha hapo. Sasa utawaona. Bwana asifiwe. Utawaona. Kwa hivyo walioona hasira, hata kuzaliwa kwako waliona hasira, hata kuolewa kwako waliona hasira, hata kazi yako waliona hasira. Usifikiri kwamba wanafurahi wewe unapofanya kazi. Usifurahi hata unakuja kanisani, wanaona hasira. Ukiomba wanaona hasira, ukitoa wanaona hasira, ukivaa nguo mzuri wanaona hasira, ukivaa kiatu wanaona hasira, ukiweka nywele mzuri wanaona hasira. 2024 Bwana anawaibisha. Lakini mnaamini haya? Waliopishana wewe, mimi nataka nikuhakikishie mwaka 2024 Mungu amekuinua juu yao. Mimi nina imani mwaka wa 2024 Mungu amekuinua na amekuongezea uchumi wako. Hali zote ambazo umekuwa ukipitia miaka 10, miaka 7, miaka 5, miaka 3, miaka 20, miaka 25, umeng'ang'ana na hali, lakini kuanzia leo tarehe 28 tukiingia mwezi wa pili, maisha yako katika ulimwengu wa roho yanabadilika. Bwana anakuinua, anakutukuza. Joshua 4:14, anakutukuza katika jamii yenu, anakutukuza mahali unafanya kazi, anakutukuza kwa biashara, anakutukuza katikati ya watu, anakutukuza mahali unaishi, anakuinua, anakupa jina jipya. Lile jina lile ambao ulikuwa unaitwa maskini, ulikuwa unaitwa ohaye, umeitwa ulishindwa. 2024 Bwana anakupa jina jipya. 2024 Bwana anakupa jina jipya, anakupa ushuhuda, anakuinua, anakuonekania, anakuwa pamoja na wewe. Licha umelia, licha umeomboleza, licha umefunga, licha umetoa, licha umelia, lakini 2024 Bwana anakuja kukupatia jina jipya, kukutukuza na kuondoa aibu iliyokuwa juu yako miaka mingi, kukuondolea aibu, kukuondolea madeni, kukuondolea chuki na uhasama, kukuondolea mauti, kukuondolea na kukutengenezea.
Siku ya leo. Ninaona watu wengi wanakuja, ninaona watu wengi wanakuja, na wewe ukichelewa utasimama. Ukichelewa tu, kumbe ni siku yako imefika, kumbe siku yako ya kubarikiwa imefika. Na adui anakuambia toka, umesali kwa hiyo madhabahu, umeomba hakuna kitu, adui anakuambia toka, kumbe siku yako imefika. 2024, 2025, 2026, 2027. Kuna watu tulikuwa tunapishana nao na magari hapa, tutakuwa na magari hapa. Wengine hawatakuwa naishi kwa land tena, wengine watakuwa wamepanua mashamba, wamenunua viwanja hapa town, wamenunua Bungoma na kujenga nyumba rendi. Haya, kama waamini andike chini. Unaamini? Lakini kama hujaamini, wewe kaa hivi tu. Haya, wamepishana wewe. Mungu anakuwazia mawazo mazuri, amekuja na hazina yake iliyo sirini. Watu wamekutusi, watu wameongea matope kwako. Mwaka huu Mungu amekuja kukupanguza machozi. Umelia muda mrefu, umelia kupandishwa cheo, Mungu anaenda kukupandisha cheo. Umelia kwa ajili ya kazi, Mungu anakuja kukupa kazi na kupanguza machozi. Tusome ya mwisho alafu tuombe. Anarudia anasema nini? Usiogope, waliopishana wewe watakuwa si kitu. Endelea.
Mstari wa 12, utawatafuta wala hutawaona.
2024 utawatafuta hautaona. Utatafuta magonjwa hautaona. Utatafuta laana hautaiona. Utatafuta kuchukiwa hautaiona. Bwana amekuja kuiondoa vile vitu vimekaa ndani mwako, utavitafuta utaviona tena. Ile magonjwa ambayo imekutesa miaka mingi umeyatafuta hautayaona tena, na kuhakikishia hautaiona tena. Ile ugonjwa ambayo imekutesa, ile magonjwa ambayo imekusumbua, utayatafuta mwilini mwako. Ukishika mgongo, ukiinama hakuna, ukishika kichwa hakuna. Mambo ambayo umekuwa ukipitia hautaiona tena, na huu mstari utimie kwako. Utatafuta hutaiona tena. Umeng'ang'ana na ndoa, umeng'ang'ana na ndoa, hiyo hali hautaiona tena. Hali ambayo umepitia, haujakuwa na amani miaka 5, haujakuwa na amani miaka 8, haujakuwa na amani miaka 20. Mwaka huu Bwana anakupa amani ya permanent. Utatafuta hali.
Hautaiona. Umechekelewa, walikufanyia mikutano imetawanyika, walikaa katika ulimwengu wao wakapanga mipango ya kwamba ufutwe kazi, inaondolewa. Walikaa katika ulimwengu wao. Ninakuhakikishia, kisimama kwa hii madhabahu, hiyo hali hautaiona tena, utaitafuta maishani mwako, nyumbani mwako, mwilini mwako, biasharani yako, uzao wa tumbo lako, shamba lako, hautaona hiyo hali ambayo imekutesa. Utaiona? Hautaiona, hautaiona, hautaiona. Utatafuta magonjwa, utakuwa na shida kichwa hakuna, unainama kwa mgongo hata mara 10, unapiga magoti, unainama, ati magonjwa mifupa hakuna, ati magonjwa fulani hakuna. Baada ya kuja Baba wa mbinguni ndio huyu anakuja kupangusa machozi. Baba wa mbinguni anakuja 2024, anaondoa laana, anaondoa laana ambayo umepigana nayo kwa muda, hautaiona tena. Mipango ya maadui hautaiona tena, hautaiona. Mungu si mwongo, Mungu si mwanadamu atangaye. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Amechukua kifagio, anafagia hiyo hali, anafagia hiyo hali, anafagia hiyo hali, hiyo hali, hiyo hali inafagiliwa, hiyo hali inafagiliwa, hiyo hali inafagiliwa. Hali hiyo ambayo umepitia, anaifagia hali hiyo, mateso, laana, magonjwa, umasikini, anafagia. Anaondoa, anaondoa. Maisha yako yanafagiliwa, unaingia sehemu ya baraka. Maisha umeteseka miaka 10, umekuwa ukiuliza Mungu maswali, umeteseka miaka 10, umekuwa ukiuliza Mungu, anafagia, anafagia, anafagia. Maisha mabaya yanafagiliwa, maisha mabaya fagiliwa, laana fagiliwa, magonjwa fagiliwa, uchawi fagiliwa, mateso fagiliwa, matatizo fagiliwa, magonjwa fagiliwa, kutukanwa fagiliwa, kukataliwa fagiliwa, kudunishwa fagiliwa, kukandamizwa fagiliwa, uchawi fagiliwa. Umeteseka, amekuja kufagia, kukuondolea matatizo. Alikupa neema ukaistahimili, lakini leo hii, leo hii inafagiliwa, leo hii afagiliwa, laana fagiliwa, magonjwa, mauti, kifo cha ghafla, kutukanwa, kudharauliwa, kuteswa, kuvutwa chini, kukemewa, kudunishwa, magonjwa, laana, amefagia. Hautaiona tena. Ingia kwa baraka zako, ingia 2024, ingia nyakua.
Imekwisha. Sasa
Ingia, nyakua vitu vyako, ingia, mlango uko wazi, ingia, nyakua, nyakua, nyakua vitu vyako, nyakua vitu vyako, nyakua kazi, nyakua kazi, nyakua kazi, nyakua gari, nyakua nyumba, nyakua ndoa, nyakua.
Yes. Hallelujah. Amen. Utaiona, utaona tena, utaona, utaona, hautaona, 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 hautaona. Ahadi zote ambazo umepitia, nakwambia
Anointing inaongezeka, uwepo wa Mungu unaongezeka mahali hapa. Tangia leo na kuendelea, hautakuwa